Wewe na madem kama unajua tuna date, ukienda gym stick na workout yako. Oh, mimi niko huko na instructor ananisaidia kuinua gym, unaona imenishinda. Oh, unakuja kusema ati hebu nijaribu. Unajaribu nini? Unataka kuunga alafu ufanye nini unipige? Na pia kama ni weight unainua, ukiinua lia kama msichana, toa sauti ya msichana. Ya tunainua weight alafu unalia. Mm. Mm. Hiyo ni sauti gani unatoa na mbele ya watu? Unataka wadhani una nini nini? Mm.
Early in the morning kama Veras. Chunga. Chunga kama.
Kijana, nini umebeba?
Ni maji.
Maji? Ni maji kweli?
Sema kimeumana.
Ni maji kweli? Fungua.
We Morio. Morio. Unafanya nini hapo? Ni nini?
Ni msichana mwingine alikuja hapa hivi nikamuuliza mambo, akakataa kusalimika, nikamwambia unaringa nini na kifua yako imeshukisha jaba.
Amefanya?
Juu hizi zilikuwa long sleeve.
Na sasa?
Sasa akanikaribia. Akaniuliza umesema nini? Nikamuuliza utadu. Sasa kumbe sikuwa anajua akona silaha.
Silaha gani?
Si alitoa kofia wa. Kumbe alikuwa na forward nyingine imekuja mbele hivi. Akanipiga hedi kuu. Nikaanguka, nikazirai mpaka saa hii.
So what you have to do, you just help me with your CV.
Nini?
CV.
Ah, CV sinanga hiyo.
You know, we need a hard copy of your CV.
Una nini?
I need the hard copy of the CV.
Sasa wachana na hard copy. Mimi kwa na hard copy. Mambicho. Hard copy mtu wangu.
What are you saying? What are you saying?
Story ni yangu. Sikoni hiyo story inaandikwa kwa CV si ni amani. Mimi ndio huyo hapa. Nini unataka kujua mzai? Exam results zimetoka. Na the school that I am teaching, wanafunzi wenye nilikuwa nimefunza wenye wamemaliza mtihani, nilikuwa nafunza hesabu, wote wamepata E in mathematics. How can you get an E and I was sacrificing my sleep? Nakuja mpaka kukinyesha, nakuja nilikuwa naiba lesson ya English, naiba lesson ya lifestyles, naiba PE, tunasoma hesabu. And all of you walikuwa wanasema wanaelewa. Ulikuwa unaelewa nini na unakuja kuanguka mtihani? Now I'm the talk of town. Siwezi tembea huku. Wakiniona hivyo wanasema huyu ndio ule mwalimu hajui kufunza. What is that? Let me tell you, nothing goes unrewarded. Na sasa hizi viboko unaniona nazo hapa. Nakuja mpaka kwenu door to door. Yaani nitumie my whole salary nikilipa fare, nikuje mpaka kwenu, but I will discipline you. Nitakuwa nakushika na kuweka chini na kunyorosha hapo mpaka vyombo yako inaisha. Lazima the all 40 of you, I am coming to discipline you. You can't do that. Now what am I going to tell the principal? I am coming. Na nakuja. Hamwezi niweka aibu mimi. I am coming there. You are late. 40 seconds, 40 seconds, 40 seconds. Hey, hey, hey. Hey. Why are you running? Mbona unajifanya ni kama umefika mapema sana?
Nilifika mapema.
Don't address me while you are standing. Twende chini. Twende chini. Why are you late?
There was traffic.
Traffic where? Mwanafunzi unakuja na gari? Eh? Unakuja na gari? You should be running.
Tunaishi mbali.
When I was your age, I used to run to school 5 kilometers. 5? You can't come with 3 meters alafu unataka kupanda gari.
Kilometers.
Unapanda gari ya nini? Twende chini. Twende chini, don't waste my time. Na mbona umevaa rubber shoes wakati wa nini? You should be wearing the fees. Black shoes. Huh? And we talked about this no piercing. Nasikia?
Yes.
Go to class. Go to class and pata ukipiga kelele huko. Huh? Ah, you are walking majestically. Eh? Come here. Madam Mistress. Eh? Unakuja shule kama umechelewa and you are walking majestically. Can you go down? Enda chini. Kneel down. Unafanyia nani hivyo? Unajifanya kichwa ngumu. Unajifanya kichwa ngumu. Can you go to class? Na unashuka. Which style is this? Huh? Which style is this? Hii ni style gani? Tulisema nywele inafungwa kamoja hapa. Hii ni style gani unafunga? Are you coming to school or you are coming for shows? You want to work a Nigerian movie? Eh? Looking like a sorcerer. Enda ubomoe hii kitu, nataka kuona kama umefunga nini moja. Nataka Usiniangalie hivyo ni kama mimi ni rika yako. Don't do that. Unachekesha nani? Babako ameleta gunia za mahindi hapa ndo usome, hana pesa, and you are still behaving like that and you are not getting anything in class. Stupid. Usikuwa mjinga. You cannot do that. Hauwezi fanya kitu kama hiyo. Unasumbua je walimu na sumbua? Ah, yes.
Ah, yes.
Yes. Mzazi karibu sana, parent unafika hata mapema hata kuliko wanafunzi.
Ah, salama, salama, salama. Wanafunzi wa gani?
Eh?
Wanafunzi wa gani?
Students.
I'm not a parent here, eh?
Oh, you're not a parent.
Yes.
Uh-huh.
Nimekuja hii shule, a new teacher transfer.
Uh-huh. And you?
Teacher.
Teacher.
Mwalimu, eh. Mwalimu mpya.
Wewe ni mwalimu?
Yeah, mimi mwalimu huku.
Umetoka shule gani?
Nimetoka tu hapa chini.
Shule gani hiyo?
Hapa tu chini. Ochungo.
Oh, Ochungu Secondary. Ah.
Yeah, Ochungo, yeah.
So ukaambiwa transfer yako inakutuma huko.
Eh, nikapewa tu hapa.
Ehe.
Nikaambiwa nifike 8 8 hivi, lakini sasa saa hii sasa ndio mzuri hapa.
Ehe. Ukaona ufike mapema.
Eh, ndio sasa at least ni nizurure.
Ulikuwa umeongea na mwalimu nani, Madam Principal, eh?
Principal. Ah, yeah. Tumeongea na yeye na kila kitu nisha yeah.
Mlikuwa mmeongea na yeye. Oh, anajua unatoshana hivi.
Nimepeana kila kitu. Yes. Mapicha zangu zote nimemtumia.
Umemtumia picha?
Eh, nimemtumia picha, passport, each and everything, yes.
Oh, kila kitu, eh? Eh. Okay.
Yes.
So umesema umetoka Ochungo Ochungo Secondary.
Ochungo. Yes.
Okay.
Yes.
Umesema huko umekuja walimu ama umeambiwa kuna eating competition pande hii?
Hapa ni walimu. Kwa nini?
Ni walimu umekuja?
Yes, I'm a teacher.
Oh, you are a teacher.
A professional teacher, qualified.
Na Uchungu Secondary ni shule ama ni hoteli hiyo mahali umetoka?
Hapa ni shule.
Ni shule pia, si hoteli?
Yes. Yeah, sio hoteli.
Okay.
Yes.
Ah.
Yes.
Na sasa wewe utatengeneza ofisi yako ama utakuwa unaishi kwa laboratory?
Kwa nini?
Juu sijui hiyo ofisi yetu sidhani kama unaweza toshea wewe.
Eh. Kwa nini?
Hiyo space ni kama ni kidogo.
Ah.
Labda utengenezewe kwa ofisi kako na container ama uwekewe nini, utengenezewe hall ama ufanyie ofisi yako uweke kwa laboratory, ndio unatoa hizo viti nje, unabaki hapo.
Eh. Eh.
Unajua hii size pale sijui kama utatoshea.
Eh. Niliambiwa ati hii ni nini? Ni perfect.
Na sasa venye umekuja hivi, chai itabaki kwa ile ofisi kweli?
Yes. Kwa nini?
Inakaa mambo ya hii unapenda sana.
Ah, chai si sana chai.
Eh.
Ah, chai si sana.
Si sana.
Ah, hapana. Nikufunza tu tupate grade yetu.
Eh. Oh, upate grade.
Yes, grade safi.
Lakini haikai venye unasema na venye unakaa haziendani kabisa.
Yes. Kwa nini?
Eh. Naona mambo hii uko sawa kabisa.
Ah, si sana.
Eh?
Unaweza na tafadhali uni
Nikuonyeshe introduction. Sasa unataka tu introduce, tuanze na wapi?
kuzunguka tu.
Kitchen ama tuanze na ofisi?
Tuanze tu na ofisi.
Ofisi.
Yes.
Ofisi unajua chai bado sasa haijawekwa, sijui kama itakuwa sawa kwako, ni vitabu tu.
Hakuna shida, hakuna shida, hakuna shida.
Hakuna shida.
Yes, hakuna shida.
Utakula vitabu kweli mwalimu?
Vitabu, yes, na wanafunzi.
Twende tu, ni hiyo njia. Yaani pande hiyo. Huyu atafunza kweli huyu.
Niwabaie chakula. Ni maskini hata hamnaga pesa nyinyi. Kuja niwabaie chakula. Ala. Ah, leta ya 10 hapo na vijiko 3. Ninasemaga mwanaume ni chakula, mwanaume ni chakula, eh? Hapa ni kujieka tu. Kuleni majamaa.
Sasa hii tunakulaje mjamaa?
Ni mko ama mko na do?
Tunaendelea pia.
Ya mna do. Kuleni. Excuse me sir. Yes, I have a question. Hii ya kwanza hapa sikuelewa hapa.
Sasa wewe hukuelewa sasa ni saa ngapi? What is the time? Hii ni masaa ya nini? Na unafanya nini sasa? Watu wengine wako wapi? Watu wengine wako wapi? Jibu swali, naongea unaongea, nani atasikiza nani? Young man, watu wengine wako wapi? Na wewe unafanya nini hapa? You are consulting about what? Sasa mimi nimaliziwe chai nikikuuliza maswali hukuelewa? Wewe are you? Enda ukacheze kijana, unasikia? Go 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 kwa uwanja ukacheze, si kuniuliza nini?
Mwalimu, niko na swali.
Yes. Oh, you have a question?
Eh, Mr. Blue. Eh.
Oh, interrogation. Hukuelewa hii? It's quite simple. Twende kwa ofisi nikuonyeshe. Young man.
Yes.
Ulisema uende wapi? Na unafanya nini hapo?
Kwa uwanja. Ndio naenda.
Wewe. Twende kwa ofisi nikuonyeshe. Hiyo ni rahisi sana. Otherwise.
Twende. Morio, kwani umeshikiwa nini?
Eh?
Twende.
Mimi hata sijui nini nimeshikiwa.
Hatuju.
Ai.
Mbona anakupeleka?
Eh?
Amenipata tu na kabangi kadogo hata katoshi bangi mzima.
Atika nini?
Kabangi.
Hiyo evidence ni enough. Twende.
Ai wewe shikwa tu wewe.
Ah, Mori huwezi nitetea na tunavutanga na wewe.
Munani?
Wewe.
Nani?
Na huyu. Na wewe tunavutanga na wewe.
Ni ule mzee alikuwa alikuwa mabao kitambo. Akasota. Siku hizi ni kuuza tu anauzanga miraa. Hata usikie haezi pita hivyo.
Ah, nani wananipigia saa hii? Halo, bwana chief. Nilikwambia unichukulie vijana kama 20 ama 10 kwa hii area yetu. Vijana wako wengi wenye hawana kazi, hata wengine hapa wanakula maembe. Acha nikuletea majina. Ni chief. Habari gani?
Ah, mzuri sana.
Ningetaka kupata kazi.
Vibaya sana.
Kazi ya pesa mingi. Kwa chief ama kwa gavana?
Kwa gavana, mimi nataka gavana.
Kwa gavana. Majina yako?
Naitwa Isoni.
Sorry. Na wewe unaitwa nani? Gidi. Kima ni watafutia kazi. Uko na miaka ngapi? Kesho
Niko na miaka 23.
23. Na wewe uko na miaka ngapi?
21.
21. Ah, miaka ndio imewakosea. Uko wanachukua kutoka miaka 50 and above.
50 kwani ni kijana? Si umesema vijana?
Lakini wamesema
Nichukue mzai wa huyu basi. Chukua babangu.
babako anaitwa nani?
Naitwa Nicholas.
Nicholas. Uko na miaka ngapi?
Niko na 55.
55. Ah, tunataka mtu ako single. Mtu ako single. Huwezi saidika.
Siko aje. Nakwambia. Hivyo ndio anafanya. Hivyo ndio anakuanga. Na sijui anailetanga aje.
Na usikii hivyo kwa simu hata hakuna mtu alikuwa anaongea na yeye.
Na nashinda umeingia aje kwa script mzee. Ilikuwa uongo tupu.
Anaitwa nani huyu jamaa?
Aitwa kwa Zaka.
Wewe kijana.
Nini?
Unaitwa nani?
Sijui. Hiyo swali ni ngumu. Sasa hata nikuulize unaitwa nani utasema nini? Mimi sijui.
Hai. Na mamako anafanya kazi wapi?
Si ni fundi.
Na babako?
Pia yeye si ni fundi.
Fundi wa nini?
Anafundishanga wanafunzi shule.
Ai, na unajibu maswali vibaya.
Sasa nilikuwa nimekuja maswali ama ni interview nilikuwa nimekuja. Naona mnanifanyia interview na jua imewaka. Ah, mimi nasikia njaa.
Bado uniletee 1530, young man. Enda uniletee 1530. Enda uniletee 1530, young man. Irongo.
Yes, teacher.
Yako ni ngapi?
Yangu nililipa jana nikabakisha balance.
I know your parent was here yesterday. Alikupatia pesa ngapi ukalipa?
Lipa yote ikabaki 500.
Ikabaki 500. Deni ni deni. Nasikia?
Yes.
Hakuna pesa, hakuna deni kidogo na deni kubwa. Deni ni deni. Deni ni deni. Kwenda nyumbani uniletee pesa?
Niliambia nisoma some atalipa hiyo.
Hakuna, go home. Kuja na mzazi ama kama si hivyo kuja na pesa. Are we together? I don't argue with the students. Kwenda nyumbani uniletee pesa. And you? Huh?
Mimi niko na mpaka ya last term.
Peter. Huh? Eh?
Niko na mpaka ya last term.
Uko na deni.
Eh.
Yours is 10,000
Ilikuwa 10,700.
700.
Eh.
Lakini mama yako alinipigia simu tumeongea. Go back to class. Yaani usome, nataka kupata kama blackboard imekuwa imepanguzwa, ni masaa tunasoma hesabu leo.
Si tunaweza unajua naweza kuwa nayo nikiendea saa hii.
No, no, no. Si ako na simu. Si ako na simu, young man. Amenipigia. Tukazungumza. Akaniambia huyo kijana, hiyo mambo atashughulikia.
Leo niliacha simu yake haina moto.
Yes. Ilikuwa na moto. Enda kwa darasa ukasome, young man. Unapenda kwenda nyumbani sana. Enda ukasome basi.
Aiwasya ata?
Wethai nithaa niwezete wanzisya wi vaasa wa concentrate wa mbua kwisha mie potelea pote kufa mbali punda milia.
No thina ni chau? Kwisha wewe. Kwisha kabisa. Kufa mbari ya manji.
Karibia karibia customer upate nguo ya 200. Kila kitu hapa ndani ni 200. Kofia ni 200, koti ni 200, t-shirt ni 200, trouser ni 200. Kila kitu yako ya mwana. Wewe ni nini unafanya hiyo? Eh? Nimekulipa hapa kwa kukaa hivi. Kung'ethia, unasikia? Ng'ethia. Kila kitu ni 200 ndani ya nyumba. Customer karibia. Karibia karibia customer.